Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufunga password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Tusife maskini ndugu zangu. Tukifa maskini tumechagua wenyewe, na tuteseke na maradhi ima shida ya aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe. Nakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti ya aina yoyote. Inshallah, ndugu zangu, tuandae dawa kitaalamu, tuepuke mihemko kwenye elimu ya tiba. Tusinunue dawa za madukani ndugu zangu, ni hatari sana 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 kwenye mafanikio ya tiba. Tiba inakufa nguvu kwa sababu tumekuwa tunataka shortcut. Hatutaki kuandaa dawa, hatutaki kuandaa vizimba, hatutaki kupita njia sahihi. Kwa hiyo shida sana. Inshallah tusome ndugu zangu, tusome, tusome, tusome ili tujue. Tusome, tusome. Ukisoma utajua mambo mengi, ukisoma utajua vitu vingi, utajua njia nyingi, utajua ufanye nini. Usinukuu tu mambo ya kuambiwa ambiwa tu, mtu anaandika tu 1 2 3 tayari. Hapana, tiba haitaki hivyo. Tiba ina siri, tiba ina njia kubwa sana ili ufanikiwe. Kuna password za maradhi, kuna password za mapenzi, kuna password za utafutaji, kuna password za utajiri, kuna password, kila kitu kina password. Inshallah. Ukitaka kufanikiwa, ukitaka kukubalika, ukitaka sehemu utakapokuwa watu wakuite, wakutafute, wakuangalie, wakugeukie, wakuone wewe ndio kila kitu. Yaani ukitaka uuze chochote, ukitaka upate wateja kwenye biashara yako yoyote, ukitaka watu wakukubali kwenye ofisi yoyote, ukitaka watu wakutetemeke kwenye jambo kwenye ofisi yoyote, yaani nazungumzia kila kitu, ukiwa mbunge, rais. Yaani hii ni njia natengenezea hadi watu wenye vyeo serikalini, na ninawapa siri ambayo na mnaweza kashangaa ni jambo dogo sana, lakini lina faida kubwa sana na majibu. Ukubalike, usikike, uvume, watu wakufuate hata kwenye mahaisi, popote kwenye biashara. Fanya hivi. Safisha biashara yako iwe safi. Safisha biashara yako iwe safi. Hakikisha biashara iko safi. Baada ya hapo, hakikisha wewe mwenyewe mlengwa uko safi, unaifanya hiyo kazi na unaimiliki hicho kitu. Baada ya hapo, chukua firimbi kama ya kwangu, ila firimbi iwe ile ambayo imetumika. Usinunue firimbi mpya, hapana. Hakikisha tafuta firimbi ambayo imetumika, kwani watu wanazo, wanazitumia kwenye mambo yao tu. Kwa hiyo tafuta firimbi ambayo imeshatumika, watu wanaitumia. Ukipata hiyo firimbi, chukua jino la mamba. Jino la mamba. Ukitaka na kuagizia tu ndugu yangu, kwa nini ninalo jino la mamba, insha Allah usipate shida. Chukua jino la mamba, kisha chukua pesa ya nchi yako kubwa. Kama kwetu Tanzania ni shilingi 10,000 na kadhalika. Ukienda mfano Marekani ni dola 100. Yaani kila nchi una pesa yao kubwa ya noti. Kisha chukua na kimvuli chako wewe mlengwa, zungurushia hiyo pesa, na chukua jino la mamba na kimvuli chako wewe, zungurushia kwenye hiyo pesa. Yaani funga funga iwe kama kahirizi, usifunge kitambaa cha aina yoyote kwenye hiyo pesa yenye jino la mamba. Kisha dumbukiza kwenye firimbi hiyo. Nadhani hiyo firimbi ina tundu. Unanuiza, unasema sikiliza we firimbi, nataka wewe firimbi uwe mimi fulani bin fulani. Kama jinsi ulivyo, watu wakikufanya 1 2 3, unasikika na kukubalika, na watu wanatii, wanakuja, wengine wanaamka na wanakuja mbio. Na mimi ndo nataka niwe hivyo popote nitakapokuwa, nionekane hivi, niwe hivyo. Kama ni biashara ya watu waje, kama ni kazi watu waniogope, popote ndugu yangu, nuiza hivyo, anakueleza. Hakikisha ile pesa imeingia ndani kabisa, imekaa vizuri, kwa sababu noti huwa haitoki. Ukiweka vizuri mle haitoki. Ukishaweka hiyo firimbi yako, unakwenda kuifunga, unakwenda kuizika njia panda, ikae siku 14. Unaizungusha kwenye kitambaa chekundu vizuri, unakwenda kuizika njia panda kubwa siku 14. Kisha itoe firimbi yako, inakuwa ipo tayari. Kama ni mfanya biashara, tembea nayo. Kama biashara yako ni ya kutembea, weka kwenye funguo. Watu wanaweka kwenye funguo pale, nadhani unaonaga hata watu wengine wanazo.
Na wewe unasema pesa, wewe ni pesa, kila mtu anakutafuta, mtu anakulilia, nataka na mimi nililiwe. Yani haya ni manuizi wakati unaweka ile pesa. Unanuiza hivyo, nataka nitafutwe, nikubalike, nililiwe, ni chochote nitakachofanya mimi kiwe, kwa sababu pesa wewe hujawahi kushindwa na chochote. Ndugu yangu, nakupa njia sahihi ambayo ni hatari kweli kweli, ni wito mkali sana. Ukishafanya hivyo unakuwa unatembea nayo, kama ni kwenye gari funga sehemu yoyote, kama ni mfanyakazi ofisi yoyote weka kwenye pochi lako, kama ni unafungua weka kwenye funguo, hajui mtu. Ukishaweka mle hajui mtu na kadhalika. Kwa hiyo utaweka popote unapotaka, ili mradi uwe nayo. Utaleta majibu hapa. Ifanya siku moja, baada ya siku 14 fanya, utaleta majibu inshallah. Na Sheikh Igwe napatikana jijini Mwanza, Tanzania. Ukitaka nikutengenezee na kutumia iko tayari, na kutengenezea na kutumia iko tayari kabisa, ambayo unafika unatumia bila shaka yoyote inshallah.